Hello, ebana, mambo vipi mwana Universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine. Hili ni tukio ambalo limefanyika huko jijini Mwanza. Huyu binti unayemuona ni binti ambaye alikuwa anafanya kazi za ndani kwa mwalimu na nyumbani kwao ni Mbeya. Sasa huyu binti ameamua kutoroka na mtoto wa mama ambaye alikuwa anamfanyia kazi. Kwa anatoroka naye kwenda Mbeya. Sasa kitu ambacho kimefanyika kwa baadhi ya wafanyakazi wa ndani, wamekuwa na hizi tabia, wanafanya kazi afu pia wanaondoka na watoto. Sasa kwa huyu binti amekamatwa, yupo hapa Nyegezi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye huyu binti unamjua na huyu mtoto ni wa kwako, basi tunakuomba ufike Nyegezi kwa ajili ya kumpata huyu mtoto, kwa sababu huyu alikuwa anaondoka anaenda nyumbani kwao Mbeya. Kwa ni mfanyakazi wa ndani ambaye ameamua kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe watu wote ambao mmekuwa na wafanyakazi wa ndani, mhakikishe usalama wa maisha wanayoishi pale pamoja na watoto wenu pia, kwa sababu hawa hawezi jua wana malengo gani. Kwa hiyo mkae karibu sana na watoto wenu kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo niwaombe, hapa yupo Nyegezi stendi. Kwa hiyo fika Nyegezi, kama umeshamjua tusaidie, kama basi hujamjua basi tunaomba na wewe tusaidie kusambaza clip hii ili tuweze kumsaidia huyu mtoto. Asante sana, nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Nikiwa hapa FSA nimekutana na binti mmoja ambaye ameondoka kwa bosi wake na mtoto mdogo, mtoto kama wa mwaka na miezi 4. Binti huyu alikuwa anafanya kazi maeneo ambayo hayajulikani, lakini kwa maelezo yake anasema bosi wake ni mwalimu na yeye huyu binti anatokea Mbeya. Kwa hiyo hivyo kaondoka na huyu mtoto anahitaji kwenda Mbeya. Kwa hiyo tunaomba tangazo hili yeyote atakayolipata aende kituo cha polisi Nyegezi akachukue mtoto wake.
Halo? Halo? Habari yako?
Tunaomba ushirikiano. Huyu mtoto tumemuokota hapa jirani na FSA, yeye anasema anaenda Mbeya.
Nzuri, uko wapi?
Kwa hiyo tunampeleka kituo cha polisi Nyegezi. Tunaomba ushirikiano. Mtoto anaitwa, binti anaitwa Hamisa.
Unaishi wapi samani? Kuna kitu hapa nataka nikuulize.
Katoto kanaitwa nani? Nani?
Wewe ni mwalimu?
Ongea kwa sauti. Anaitwa nani? Nini?
Mbona kuna namba yako ilipatikana hapa?
G. Mtoto anaitwa G.